Katika watu ambao hawakati tamaa siku zote ni maadui zako. Adui yako huwa hakati tamaa juu ya kile ambacho anakufanyia mpaka ahakikishe kimetimia. Kwa mfano, ikiwa adui anakufanyia ubaya ili ufukuzwe kazi, halafu anaona bado upo kazini, huyu adui usifikirie atakuacha. Huyu anaendelea kukufanyia ubaya mpaka atimize lile lengo lake, kwa sababu ndio furaha yake kuona wewe unaharibikiwa. Lakini mfano ikiwa adui amekusudia wewe ufe, halafu anakuona bado upo hai, huyu adui ataendelea kupambana mpaka ahakikishe wewe umetoweka duniani. Lakini vile vile ikiwa adui amekusudia kuvunjia ndoa yako, jua kwamba atapambana huyu ili aone ndoa yako imevunjika, hakati tamaa mpaka ndoa ivunjike kama anaona bado ipo. Na vile vile ikiwa adui amekusudia wewe ufilisike, kama unafanya biashara, biashara zako ziporomoke, mambo yako yaharibike, huyu adui ataendelea kuwa na msimamo juu ya kile anachokufanyia mpaka aone biashara zako zimeporomoka au umefilisika, na hiyo ndiyo furaha yake. Bila ya kutimiza furaha yake hawezi kuacha. Sasa unajisikiaje ikawa wewe una adui anakuandama, lakini una jeshi ambalo jeshi hilo ni uwezo wenye kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa? Nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie hivi, ikiwa una maadui wanakuandama, njia pekee ya kujiegemeza wewe, jiegemeze kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi na wewe unanitazama na kunisikiliza. Na adui kama ataendelea kukufanyia uadui, ile hali wewe nguzo yako uliyoiegemea ni Mwenyezi Mungu, basi jua kwamba adui huyu hapambani tena na wewe, bali anapambana na Mwenyezi Mungu. Sasa je, Mwenyezi Mungu na adui nani ana nguvu? Bila shaka Mungu anakumiliki wewe, ananimiliki mimi na anamiliki adui anayekufanyia uadui. Mahala pekee pa kujiegemeza sisi dhidi ya shari za maadui ni kwa Mwenyezi Mungu, na sehemu pekee ya kujiegemeza kwa Mwenyezi Mungu moja wapo katika njia kubwa ni dua, na miongoni mwa dua, dua zenye nguvu sana ni dua za kuchinja wanyama, na nyakati nzuri hasa za kumwomba Allah basi ni nyakati za usiku. Angalia, tumefanya dua yetu ya kwanza usiku wa saa 8 siku hii Alhamisi kuamkia Ijumaa, lakini tarehe 5 ya mwezi wa 8 saa siku ya Jumatano tunakwenda kuifanya tena dua nyingine tarehe 5 ya mwezi wa 8 siku ya Jumatano saa 8 usiku tunakwenda kuifanya dua nyingine ya kumwomba Allah shida zetu, ya kumwomba Allah atulinde dhidi ya maadui, ya kumwomba Allah atuondoshee katika maradhi, mitihani na mabalaa. Unajisikiaje ikiwa hazina yako wewe, nguvu yako wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unajisikiaje ukawa umeomba dua ndani ya miongoni mwa masiku matukufu? Siku ya Jumatano ni siku ambayo imeumbwa nuru, lakini tunaamkia Alhamisi, siku ambayo matendo ya viumbe, matendo ya wanadamu na majini yanachukuliwa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Matendo ya wiki nzima yanakusanywa Alhamisi, yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa umeomba riziki, umeomba Jumatano, kuna nuru ndani yake, lakini maombi yamepelekwa siku ile ya Alhamisi ulioamkia wewe, ambapo tayari Mungu akiangalia faili za waja wake anakutana na maombi ya waliomuomba. Utajisikiaje ukaona kwamba umemuomba Allah dhidi ya maadui zako, halafu Allah ndiyo akawa budugadi wako, yani akawa ndio anayekulinda, halafu adui anashindana hali ya kuwa kumbe anashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kama ambavyo maadui hawakati tamaa kutuwinda sisi, na sisi tusikate tamaa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nitaendelea kuwa na msimamo wangu wa kuziendesha dua za usiku ndani ya masiku matukufu ikiwemo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hizo ndio nyakati zangu mimi nitakazoziendesha dua. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Nitasimamia hapo. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Wewe na mimi tushirikiane insha Allah. Sadaka yote tunaopata tununue mnyama, tuchinje. Angalia hapo tunafanya dua usiku, nyakati tulivu kabisa, masaa matukufu kabisa, lakini tunachinja, ibada kubwa sana, lakini tunaomba dua, tunatimiza amri ya Allah aliyosema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Lakini pia na masiku yenyewe Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ndugu yangu, ungana na mimi, utanikumbuka. Palipokwama patafunguka, palipofungwa patafunguka, palipozuiwa patafunguka, pene maradhi patapata dawa, pene uadui patapata ulinzi.
Eh? Wallahi, ungana na mimi utanikumbuka. Mimi naongea nikiwa na raha tele na furaha tele, kwa sababu huyu tunayemuomba ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mshindi, uwezo ni kuweza, asiyewezwa wala asiyehitaji kuwezeshwa. Ungana na mimi katika hii dua hizi ninazoziendesha usiku. Kila ifikapo mwanzoni mwa mwezi, jua kwamba kuna kisomo cha kuchinja usiku kinakuja. Ungana na mimi ili mambo yako yakae sawa kwa idhini ya Allah na sio kwa idhini yangu mimi wala uwezo wangu mimi. Mimi ni kiumbe dhaifu sana, lakini alhamdulillah, Mungu ninayemtegemea ndiye Mungu aliyejibu dua za waliopita kabla yetu. Mungu ninayemtegemea, naamini yeye ndiye aliyetandika mbingu bila ya nguzo, hashindwi kutufanyia majambo yetu sisi ambayo ni madogo madogo tu kwetu sisi. Mungu tunayemuomba ni Mungu aliyeijaza bahari samaki toka imeumbwa dunia tunavua mpaka leo na samaki hazijaisha katika bahari. Mungu tunayemuomba katika ulinzi anamiliki jeshi mbinguni na ardhini. Mungu tunayemuomba katika mali anamiliki mali nchi kavu na chini ya ardhi, migodi, madini huko yamejazana mpaka kiama kitasimama. Mungu tunayemuomba hajawahi kupungukiwa, hajawahi kuchoka kuombwa, hajawahi kuchoka kujibu dua ya mwenye kumuomba. Ungana na mimi tumuelekee Allah Subhana. Ukiwa na imani thabiti utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhana na utukufu wake kwa mambo yako kuwa na subira, usikate tamaa kama maadui asivyokata tamaa kukuandama wewe, na wewe usikate tamaa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, uone majibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane tena tarehe 5 mwezi wa 8 siku ya Jumatano saa 8 usiku kama tuliyofanya.